Kuna video inamuonesha akiwa hai. Kuna mashahidi wanaosema waliona alipoingia ndani ya gari hilo, na kuna ripoti ya daktari inayothibitisha alifariki kutokana na jeraha la risasi. Lakini kati ya vipande hivi vitatu vya ushahidi, bado kuna pengo ambalo halijajazwa.
That was happening, they noticed the mlango umefunguliwa and Cecil was dumped outside the car. He was literally dumped outside the car. And then when these guys attended to their leader, wakampata hapo with a hole through his chest. So kuna risasi imepita hapa kwa mkono na imepita hapa kwa mbavu hapa.
Ni pengo la dakika chache tu, dakika ambazo zilianza kwa Cecil kuingia ndani ya gari hilo na kuishia kwa familia yake kupokea taarifa za msiba.
As a family, we really feel hurt. Losing a family member, the person you have been talking to each and every time, and then all of a sudden the person is not there, is something that no one would want to experience.
Jumatatu, tarehe 30 Juni mwaka wa 2026, katika eneo la Kariakoo, Nairobi, shughuli ya kuwawezesha vijana ilikuwa imefikia mwisho. Mziki ulikuwa umenyamaza, wageni walikuwa wakiondoka mmoja baada ya mwingine. Kwa wengi ilikuwa mwisho wa siku ya kawaida, lakini kwa Cecil Ouma ilikuwa mwanzo, mwanzo wa safari ambayo asingerejea kutoka kwayo.
Meeting ikafanyika vizuri, kikao chao, let me use their word, so their kikao went on well until 5 p.m. ambapo Cecil Ouma akaitwa kwa, he was called to the motor vehicle ya PS, na huko ndani akapewa kitita cha pesa, ilikuwa 10,000 taslim, 10,000 shillings for his 60 goons to share amongst themselves. When they did the calculations, the amount came for each goon ilikuwa ni around 167 shillings each. So hiyo kazi ya kushinda the whole day na kumpigia makofi bwana PS na kuweka zile mbwekse vile wanaekaga na zile mapetko, zile pete na ile macheni wanavaa, na ile makofi ya kumpigia, ile kazi ya kuhakikisha ya kwamba wamedumisha usalama katika kikao cha bwana PS. Their total labor per person for 30th of June ikakuja kuwa 167 shillings per person. Basi wale vijana wakajadiliana and they told their leader, they told their boss Cecil ya kwamba omera, hii pesa ukiangalia haitoshi, this money is not enough bwana, tafadhali go back kwa PS uende akupatie hiyo pesa. So kijana Cecil akarudi kwa gari, he went back to the car, akaingia ndani ya gari, na baada ya hapo, from the information I have received ni kwamba sasa ile gari ilikuwa imeanza kutoka kwenye venue ikiingia kwenye barabara, and as that was happening, wale vijana nao, wale goons walikuwa wanafuata ile gari wahakikisha ya kwamba whatever it is that their boss Cecil Ouma atapatiwa isipotee, and they can confirm it with their eyes, even though the car is tinted, of course, they confirm it with their eyes ya kwamba pesa yao bwana Cecil amepatiwa. So while that was happening, they noticed the mlango umefunguliwa and Cecil was dumped outside the car.
Cecil, duru zinasema alikuwa mwanafunzi wa Civil Engineering huko Technical University of Kenya. Mbali na masomo, alijihusisha na uhamasishaji wa vijana na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii na programu za vijana. Kwa watu waliomfahamu, hiyo haikuwa mara yake ya kwanza kuratibu vijana katika hafla kama hiyo. Hakuna aliyedhani kwamba siku hiyo ndiyo ingeandika sura ya mwisho ya maisha yake.
Kadiri hafla ilivyomalizika, kundi la vijana lililokuwa hapo lilianza kudai fedha za usafiri walizoahidiwa.
The event was over. He walked with the PA, the PS, and the bodyguard to the PS car.
Kwa mujibu wa mashahidi walionukuliwa na vyombo vya habari, hapo ndipo mvutano ulipoanza kujitokeza.
He was given 10,000 by the PS, of which this money, he told the guys who were waiting for the money that I only have 10,000. I don't know how we'll share it. The guy said that is too little. Instead of us fighting ourselves, just return the money to the PS. So he went back to the PS vehicle.
Lakini bado hakuna anayejua kwa uhakika ni nini kilisemwa katika dakika zilizofuata. Kilicho wazi ni kwamba muda mfupi baadaye, macho ya waliokuwa eneo hilo yalielekezwa kwenye gari lililokuwa likitumiwa na Principal Secretary wa masuala ya vijana Fikirini Jacobs. Na hapo ndipo simulizi inaanza kubadilika.
I saw a gunshot wound at this point. It passed to the other side, then to his chest, where the heart is located. Yeah, so I think it's just one shot, but it passed through this layer to the heart.
Kwa siku kadhaa, taarifa kuhusu kilichotokea zilikuwa zikitegemea kauli za mashahidi pekee. Kisha video ya simu ya mkononi ikajitokeza. Video ambayo imekuwa sehemu muhimu ya uchunguzi. Katika video hiyo, polisi wanaonekana wakijaribu kudhibiti umati wa vijana waliokuwa wameuzunguka msafara wa PS. Baadhi yao wanaonekana wakisukumwa nyuma ili kuacha njia gari lipite. Sekunde chache baadaye, mlango wa gari unafunguliwa. Kijana aliyevalia kofia nyeupe anatambuliwa na mashahidi kuwa ni Cecil Ouma anaingia ndani ya gari hilo. Vijana wengine wanaonekana wakijaribu kumfuata ndani, lakini wanazuiwa na maafisa waliokuwa wakitoa ulinzi. Mmoja wa walinzi anarudisha mlango na kuufunga. Gari linaanza kuondoka, Cecil akiwa ndani yake. Hiyo ndiyo mara ya mwisho anaonekana akiwa hai kwenye kamera. Hakuna kamera iliyonasa kilichotokea ndani ya gari hilo baada ya hapo, lakini muda mfupi baadaye risasi ilifyatuliwa. Kilichotokea ndani ya gari katika sekunde hizo chache ndicho sasa kimegeuka kuwa kiini cha uchunguzi unaotikisa Kenya nzima. Je, kulikuwa na mzozo? Je, kulikuwa na jaribio la kumtoa ndani ya gari hilo? Au kuna jambo jingine ambalo bado halijawekwa wazi?
IPOA should invade and all the stakeholders that were involved wakuja kuwekelea vijana ati wao ndo walikuwa wanajaribu kuloot ama kupiga kinara wetu PS. We are not that. We are not goons. We are youth leaders who are in that event. And also we are there to participate in that event ya National Youth Council, agitating for what we had, and we had the demands.
Majibu ya maswali hayo yanapatikana kwa watu waliokuwa ndani ya gari hilo. Na ndiyo maana siku mbili baadaye uchunguzi ulielekezwa katika makao makuu ya polisi Pangani.
I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement as to what really transpired.
Usisahau kuwa siku hiyo ya tukio gari liliondoka sehemu hiyo baada ya hafla, na kwa sekunde chache hakuna aliyejua kilichokuwa kinaendelea ndani ya gari hilo. Lakini muda mfupi baadaye habari zikaanza kusambaa kwamba kijana aliyekuwa ameonekana akiingia ndani ya gari hilo alikuwa amepigwa risasi. Alikimbizwa hospitalini. Madaktari walijaribu kuokoa maisha yake, lakini majeraha aliyokuwa nayo yalikuwa makubwa mno. Cecil Ouma alitangazwa kufariki.
And he was bleeding profusely, and those guys grabbed him, they rushed him to a nearby hospital. Na ile gari nayo, one of the bodyguards wa PS Fikirini Jacobs ameshuka na bunduki and he was firing in the air, and the car sped off, ikaingia ndani ya police station. As that was happening, polisi wa police station hapo Kariakoo wakatoka, they rushed to the hospital where Cecil Ouma was taken, and then at the hospital he was pronounced dead at the hospital, and they came, took his body. The police went, took his body, and they drove as if they were driving towards the police station, lakini instead wakaenda City Mortuary.
Kifo chake kilibadilisha tukio la uwezeshaji wa vijana na kuligeuza kuwa eneo la uchunguzi wa mauaji. Swali ambalo sasa lilikuwa linaulizwa na kila mtu lilikuwa moja: nini kilitokea ndani ya gari hilo? Jumatano asubuhi, makao makuu ya polisi Pangani yakawa kitovu cha uchunguzi. Hapa ndipo maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai walianza kukusanya simulizi za kila mtu aliyekuwa karibu na tukio. Walinzi wawili wa PS Fikirini Jacobs, afisa mmoja wa Wizara ya Vijana pamoja na mashahidi wengine waliokuwa eneo la tukio. Kwa jumla, watu 7 waliandikisha taarifa zao kwa polisi. Lakini kadiri uchunguzi ulivyoendelea, nadharia mbili tofauti zikaanza kujitokeza. Kwa mujibu wa duru zilizo karibu na uchunguzi, walinzi walieleza kuwa Cecil Ouma alizua vurugu ndani ya gari muda mfupi baada ya kuingia. Katika simulizi hiyo, inadaiwa kwamba wakati mmoja alijaribu kushika usukani wa gari hilo lililokuwa linaendelea na baadaye akajaribu kunyang'anya mmoja wa walinzi bunduki yake. Madai hayo ndiyo sasa ni sehemu ya mambo ambayo wachunguzi wanayafanyia uchunguzi. Kwa upande mwingine, familia ya Cecil Ouma inapinga simulizi hiyo. Wanasema kijana wao alipigwa risasi bila sababu za msingi akiwa ndani ya gari. Wao wanataka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini nani aliyefyatua risasi na katika mazingira gani. Hadi sasa hakuna hitimisho rasmi lililotolewa na polisi kuhusu madai ya upande wowote. Ndiyo maana kila kauli inayotolewa bado inachukuliwa kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea. Siku iliyofuata, PS Fikirini Jacobs mwenyewe aliwasili katika makao ya polisi kurekodi taarifa yake. Waandishi wa habari walikuwa wakimsubiri. Maswali yakawa mengi. Je, alikuwa ndani ya gari wakati risasi ilipopigwa? Nani aliona? Na nini kilitokea katika dakika zile ambazo hakuna kamera iliyozinasa?
I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement as to what really transpired.
Lakini hakuzungumzia kwa kina yaliyotokea. Alisema atashirikiana kikamilifu na uchunguzi unaoendelea, kauli ambayo iliacha maswali mengi yakisubiri majibu ya wachunguzi.
The circumstances around Cecil's death remain distressing and are of course subject of active investigations. I believe no family should have to endure such a tragic loss.
Wakati huo huo, wachunguzi hawakuwa wanategemea kauli za mashahidi pekee. Silaha zilizokuwa zikitumiwa na walinzi zilichukuliwa kwa uchunguzi wa kitaaluma. Lengo lilikuwa kubaini iwapo risasi iliyomuua Cecil ilitoka katika mojawapo ya silaha hizo. Vilevile, maafisa walianza kuchambua video zilizorekodiwa eneo la tukio, kuchukua taarifa za mashahidi na kuunganisha muda wa matukio dakika kwa dakika. Kwa wachunguzi, kila sekunde ilikuwa muhimu kwa sababu ndani ya sekunde hizo ndiko kulikuwa na ukweli ambao kila Mkenya alikuwa akisubiri kujua. Lakini huku polisi wakikusanya ushahidi, majibu mengine muhimu yalikuwa yanasubiriwa kutoka sehemu tofauti kabisa. Makafani, ambako mwili wa Cecil Ouma ulikuwa umepelekwa kwa uchunguzi wa kitabibu ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Chiromo, hapo ndipo sehemu nyingine muhimu ya uchunguzi ilipoelekezwa. Katika makafani ya Chiromo, mwili wa Cecil Ouma ulipokelewa kwa uchunguzi wa kitabibu. Wahudhuriaji hawakuwa familia pekee, walikuwepo pia maafisa wa Independent Policing Oversight Authority IPOA, pamoja na watu wa karibu wa familia, marafiki na wanaharakati waliokuwa wakifuatilia kesi hiyo kwa ukaribu. Lengo la uchunguzi huo lilikuwa moja: kuthibitisha chanzo halisi cha kifo chake. Baadaye, matokeo yalionyesha kwamba Cecil Ouma alifariki kutokana na jeraha la risasi.
Died as a result of a single gunshot wound to the left side of the chest, and there was a lot of bleeding inside the chest. There was internal bleeding, and that was the cause of death. We were able to retrieve the bullet head.
There was hardly any signs of physical injury from our examination today.
Lakini swali muhimu zaidi halikujibiwa na matokeo hayo. Risasi hiyo ilifyatuliwa vipi na katika mazingira gani? Wakati huo huo, dhana mbili tofauti zilikuwa zimeanza kuchukua sura rasmi katika mjadala wa umma kufuatia nini haswa kilisababisha kifo cha Cecil Ouma.
I have been saying that the time is coming when these goons will start eating their masters. Penye goons watageuka wakubwa wao, wafadhili wao, mabosi wao. And we have started seeing this, and this incident that happened on 30th of June is an example of where we are headed as a people here in the Republic of Kenya, whereby the goons have started eating their masters. So there is no doubt that Cecil Ouma was shot inside the motor vehicle ya PS by his bodyguards.
Dhana ya kwanza inadai kwamba Cecil alipigwa risasi baada ya jaribio la kudhibiti hali iliyokuwa imezuka ndani ya gari hilo. Kwa mujibu wa baadhi ya maelezo yanayochunguzwa, inadaiwa kwamba kulikuwa na jaribio la kumzuia dereva au hata kushika usukani wa gari hilo, jambo ambalo linaweza kuwa lilisababisha mzozo mkali ndani ya gari lenyewe. Dhana ya pili inapingana kabisa na hilo la kwanza. Inasema Cecil alipigwa risasi akiwa ndani ya gari chini ya mazingira ambayo bado hayajaelezwa kikamilifu hadharani, na kwamba matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa kupita kiasi. Hizi ndizo dhana mbili ambazo sasa zimegawanya maoni ya umma. Lakini kwa wachunguzi, hakuna hata moja ambayo imethibitishwa kama ukweli wa mwisho. Wakati uchunguzi ukiendelea, familia ya Cecil Ouma inaonekana kusimama imara ikitaka majibu ya haraka. Wanaharakati waliungana nao wakitaka uwajibikaji wa haraka na uchunguzi wa kina zaidi. Kwao hili halikuwa tu swala la kifo cha kijana mmoja, ilikuwa ni swala la uwazi wa taasisi za usalama na matumizi ya mamlaka. Lakini kati ya kelele zote hizo, kuna ukweli mmoja ambao hauwezi kubadilika. Cecil Ouma hayupo tena. Kijana mwenye miaka 28 ambaye asubuhi moja aliondoka akiamini anaenda kwenye shughuli ya kawaida ya kijamii. Hakurejea nyumbani. Na sasa uchunguzi unazidi kuendelea. Silaha zinachunguzwa, video zinachambuliwa upya, mashahidi wanaendelea kuitwa kutoa taarifa zao, lakini bado hakuna jibu la mwisho linalotolewa kwa umma. Na hivyo ndivyo kesi hii inavyoachwa kwa sasa, si kama hitimisho, bali kama swali lililo wazi: nani alifyatua risasi? Kwa nini alifyatuliwa? Na nini hasa kilitokea ndani ya gari hilo katika dakika za mwisho za maisha ya Cecil Ouma? Majibu hayo bado yapo mikononi mwa wachunguzi, na hadi yatakapopatikana, hii itaendelea kuwa moja ya kesi zinazotia maswali mengi zaidi kuliko majibu. Ila swali langu la mwisho kwako ni, wadhani haki itapatikana kwa Cecil Ouma?